Viongozi wetu tunakubali usajili ni kamari, katika hili wamekosea, waingie sokoni, wanaopewa hela wasifanye udalali, wasajili. Doumbia mimi binafsi nimekataa, sitaki. Kwa sababu Doumbia ukipiga mahesabu ndio anaongoza kudondoka uwanjani. Ndio ana haya, wewe ulishawahi kuona mchezaji ana mguu inchi 6?
Kwamba Doumbia ana mguu inchi 6?
Hujaona? No, sasa una mguu inchi 6 utaachaje kujipiga ngwara? Ana mguu inchi 6 Doumbia. Ali nani alimuona? Alafu sasa watu ati nao si ni wakina nani? Nimechukia vibaya mno. Yule nikimpa dhamana eti hii mimi na mimi. Eti nimempa dhamana Doumbia. Nimempa challenge Doumbia. Basi funga. Ukifunga mimi nitaolewa. Goli lako tu moja funga baba niolewe. Ninachokiona hapa, naweza nikafika miaka 50 Doumbia hajafunga goli lolote. Na nika yes.
Doumbia meme gongesha mwamba leo.
Yaani ili tushuhudie ndoa ya K.
Doumbia anatakiwa kufunga. Nimejipa dhamana jamani, nimeona Simba kuchukua ubingwa, klabu bingwa nitachelewa. Basi tuna kijana wetu hapa Teka la boli. Basi hebu score hata goli moja. Ukiscore hiyo ndo mahali yangu. Siku Doumbia anafunga, mimi siku naolewa. Ndugu yangu ananiambia utasubiri sana na bado ananichamba.
Timu imeshinda K.
Hatuzungumzii ushindi Latifa. Sisi tunazungumzia tuna mechi nyingi, mechi kubwa mbeleni, tunaenda kimataifa, tunaenda na Doumbia. Kweli? Hebu niambie. Mtu paja lake lina inchi 20. Unataka afunge? Hapa ni hivi, wana ndugu yao waje kumchukua. Sisi hatujasajili mikimbio. Kama ingekuwa tumepata mikimbio yake angekuwa mwanariadha. Ni bora achezeshwe Mgunda kuliko yule. Sio afu yule sio Victor kusema yule ni Asumani aloimbwa kwenye nyimbo ya Mbosso. Asumani, Asumani, kibegi chako chanipeleka Segerea. Yule ni Asumani.
Mechi nne kwanza K.
Kwa hiyo wewe unataka cheze ngapi?
Kwamba bado kuna mechi takriban.
Mimi hata acheze msimu mzima, mimi nimejitoa. Sipo. Na sihusiki. Na sijui kitu yoyote kwenye hiyo taarifa. Nimemaliza.
Kwamba Okay, bye.
Wewe umechelewa.
Angalia mpira, tumeelewa, angalia mpira alivyotoka Doumbia na walivyofanya sabu Simba, mpira umechangamka. Tumeelewa, mwangalie Mpanzu alivyoingia, mwangalie Anicet Oura alivyoingia, mpira umefanyaje? Umebadilika. Leo kuna watu wanakuambia Doumbia alikuwa anakaba, sio kweli. Tumeelewa, mashabiki wa Simba tunahitaji si magoli. Mashabiki wa Simba tunahitaji nini? Magoli, tunahitaji pointi 3. Mimi ninachosema kitu kimoja, viongozi wa Simba washtuke mapema. Mbona wachezaji wapo akina Mpanzu, hata nani Ismail Mgunda kaja wamwanzishe tumwangalie na yeye. Mchezaji anapokuwa kwenye benchi apewe nafasi tujue uwezo wake upoje. Leo mwangalie Abraham Morris anacheza mpira na alikuwa anakosa nafasi, kweli si kweli? Leo mwangalie mtoto tumeenda kumchukua juzi tu hapa, huyu nani Chilambo. Leo katoka man the match. Kwenye ukweli tunasema ukweli. Leo Simba ina wachezaji wenye uwezo mmoja mmoja, sio kikosi kizima. Tumeelewa? Simba ukimtaja Anicet Oura, Simba ukimtaja Libasse Gueye, Simba ukimtaja Rushine Derek, Simba ukimtaja Ismail Tule, basi waliobakia viungo vyao ni vya kawaida.
Sema kwamba viongozi wanapaswa kuingia sokoni kuelekea dirisha dogo.
Nisikize vizuri, viongozi dirisha dogo tushachelewa kwa sababu ndo tunaanza msimu, umeelewa? Kinachohitajika wajaribu kuangalia jinsi ya kuiongoza Simba. Ibrahim Doumbia hawezi kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi, japokuwa kuna matokeo ambayo mengine yanapangwa nje na viongozi wengine katika timu fulani. Hivyo tusiangalie, sio tulikuwa tuangalie timu yetu, umeelewa? Lakini kuna watu wanakaa na mitandaoni wanasifia vibovu. Mimi shabiki wa Simba, mimi sisifii vibovu, umeelewa? Kwenye ukweli tufanyaje? Tuseme ukweli, umeelewa? Masweka wapo, hata Mpanzu anaweza akacheza mpaka anze Doumbia. Simba inahitajika ipate wachezaji ambao wenye quality nzuri. Japokuwa sasa hivi hebu angalia dirisha dogo tulifanya usajili mzuri, kweli si kweli? Wakina Mpanzu, wakina nani, wakina Libasse Gueye, wakina Anicet Oura, na ndio wao kuja kuifufua nini Simba. Leo kuna watu wanasema Doumbia mchezaji mzuri, Doumbia ana mikimbio mizuri. Huo ni unafiki. Umeelewa? Wanatafuta nini? Wanatafuta jinsi ya ulaji wao wanavyokula. Lakini mashabiki wanaumia ni wale wa nyumbani ambao wanafuatilia mpira wote, kwa sababu ule mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Umeelewa? Mimi leo nakuja uwanjani kwa sababu naipenda Simba yangu na ni shabiki wa Simba. Lakini kwenye ukweli tufanyaje? Tuseme ukweli, mimi sio chawa mtu.